Kutokana na wito wa Mheshimiwa Diwani, mbunge, lakini na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tumepitia maeneo kadhaa. Tumeanzia kwenye daraja lile linaloelekea kama Songasi kule Kichangani, ambalo nalo lilibebwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani na wataalamu wake, mtendaji wa kata na mtaa, kwa namna ambavyo kwa kweli wako jirani na nyinyi, kwa sababu ilivyotokea tu wakatupa taarifa, na mimi leo nimefika hapa, niko na wataalamu. Nina meneja wa TARURA mkoa Injinia Mkinga yuko hapa, na meneja wetu wa wilaya ya Ilala yuko hapa. Kubwa ninaloweza kusema, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafuatilia kwa karibu matukio haya yanayotokea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Sisi kwetu mvua tunazihitaji, si ndio? Mvua tunazihitaji kwa sababu kwanza tulikuwa tumeanza kupata upungufu wa maji na kusababisha mgao wa maji, lakini tatizo hili pia lilikuwa limetupelekea mpaka kwenye upatikanaji wa umeme, nayo ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo mvua hizi zinavyonyesha sisi kwetu ni faraja, hasa kwa wale tunaotumia maji ya mto Ruvu, kwamba sasa mgao wa maji inakuwa ni historia. Sasa kitu ukikiomba Mwenyezi Mungu na anajibu. Si tuliomba? Ndio Mwenyezi Mungu ametujibu. Ametujibu. Sasa madhara yake wakati mwingine yanatokea kama hivi daraja hivi lilivyoanguka. Ninachoweza kusema, nimefika hapa na sisi tungetamani hali hii irudi haraka, na kwa sababu nina wataalamu hapa injinia, maelekezo yangu kwao ni kwamba wafanye usanifu wa haraka wa daraja hili, kwa sababu tumeona, ukiangalia hapo unaweza ukaona ile midomo ya daraja ilivyo ni midogo ukiangalia na ukubwa wa mto. Kwa maelekezo yangu wafanye usanifu, kwa maana ukisema usanifu wafanye design ya kalavati ambalo litatakiwa kujengwa hapa liwe ni kubwa ambalo linaweza kupokea maji, na hili lifanyike haraka sana ili tuweze kupata mtaalamu ili aanze ujenzi kama ambavyo inafanyika eneo lile ambalo tumeanza nalo kwenye kata hii ya Kinyerezi. Na mimi niwapongeze sana Mheshimiwa Diwani, yaani kwa kweli umetusumbua na sisi tuko hapa pamoja na kwamba ni nje ya muda wa kazi, lakini wataarifu tu kwamba mvua hizi kutokana na nature ya wilaya yetu na namna nilivyokaa kama mnavyoona mabonde na mlima, tumeendelea kupata changamoto ya barabara nyingi au madaraja kuharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini niwahakikishie serikali yetu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inazo pesa. Sawa sawa? Inazo nini? Pesa. Mama Samia Suluhu Hassan anazo nini? Pesa. Kwa hiyo muondoe shaka, daraja hili linaenda kujengwa haraka baada tu ya wataalamu wetu kumaliza usanifu. Watafanya utaratibu wa kumpata mkandarasi, na hatuwezi kutumia zile taratibu zingine sijui za manunuzi. Ndio maana unaona pale tulipotoka Kichangani, mkandarasi tayari yupo site. Kwa na hapa itakuwa hivyo hivyo haraka sana ili wananchi muweze kupata huduma. Lakini niwaombe katika kipindi hiki ambacho wanafanya usanifu, kwa sababu tunataka tufanye kazi tunazozifanya iwe ya uhakika. Hatutaki tutumie hela ambayo baadaye iji ionekane kwamba tumeitupa. Tunataka pesa inayotumika, daraja hili lidumu, lihudumie watu kwa muda mrefu zaidi. Kwa niwaombe katika kipindi hiki tutumie zile njia mbadala. Najua barabara hii imekuwa ni mkombozi kwenda mpaka maeneo ya Ulongoni kule, Banguro na Gongo la Mboto kuunganisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo niwaombe katika kipindi hiki ambacho wanasanifu na kuona sasa kwamba maji au catchment tunayoweza kuipata hapa tuweke daraja la midomo mingapi. Tuwavumilie, tuendelee kupita huko, lakini niwahakikishie ni kwa muda mfupi sana serikali kupitia wakala wetu wa barabara za mjini na vijijini TARURA wataanza ujenzi. Sawa sawa. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuendelea kutusumbua. Fikishie salamu pia kwa Mheshimiwa mbunge ambaye naye aliniambia angeweza kuja hapa kutokana na changamoto hizi, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kufika, lakini Mheshimiwa Diwani yuko hapa, naamini utafikisha salamu. Kwa wananchi, Hayo ndio maneno nimewaletea na wataalamu wako hapa, nafikiri mtawasikia, lakini Mheshimiwa Diwani na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo endeleeni kutuamini na kuiamini serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Daraja hili limeweza kusombwa kutokana pia na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua zilivyokuja ghafla zimekuja na wingi wa takataka na pia midomo iliyokuwepo hapo ilikuwa ni midogo kidogo kulingana na wingi wa maji, kwa hiyo ikawa imeziba na yakapelekea hizo kingo za daraja kubomoka na hivyo daraja lenyewe na kusombwa. Tunafanya utafiti usanifu kama Mheshimiwa DC alivyoelekeza. Ndani ya muda mchache, ndani ya wiki mbili tutakuwa tumeshajua kwamba tunafanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba usafiri unarejea kama kawaida. Ni wasihi tu watumiaji wa barabara hii watumie barabara nyingine ya kwa Msomi ili kuhakikisha kwamba usafiri unaendelea kuwepo, lakini tunafahamu hii ndio njia yao fupi ambao wanaitumia mara kwa mara. Kwa hiyo tutalifanyia hili jambo kwa haraka zaidi ili kuhakikisha kwamba usafiri eneo hili unarejea, sababu tunatambua wingi wa watu wanaotumia njia hii pia.
Naitwa Gabriel Jacob Miovela, ni mwenyekiti wa kamati ya miundombinu mtaa wa Kifuru, lakini pia ndiye niliyehusika kusimamia hili daraja wakati wa ujenzi. Binafsi nishukuru ujio wa DC pamoja na kamati yake, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa diwani kwa sababu nimekuwa na mawasiliano naye ya ukaribu baada ya tatizo kutokea, na alituhakikishia kwamba angechukua hatua, na kweli tumeona juhudi zake.
Yepi?
DC amefika leo kwa ajili ya kuja kututatulia tatizo letu.
DAWASCO tunapanda.
Ombi letu kama Mheshimiwa DC alivyosema kwamba wajenge kwa wakati, kwa sababu linabeba watu wengi, linaunganisha mitaa mingi ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea.
Kwa jina naitwa Anna Mwakatungila, ni mstaafu wa kamati ya mazingira. Vile vile ni mwenyekiti wa mama eneo hili. Ehe. Ujio wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kweli tumefurahi. Mara nyingi tulikuwa tunausikia tu kwenye redio, sehemu zingine wanakotembelea na wapi. Kwa kweli tunamshukuru alivyofika hapa.